Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Wameweza kumvaa sana Esma Platnumz baada ya Esma bwana kuwa amesema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukipita kwenye nyumba za watu unakuta katika wakati ule wa kufuturu, yaani Wakristo ndo wengi kuliko Waislamu. Unakuta wamevaa kanzu Wakristo, wamepiga viremba, wameweka mduara. Katika ule mduara Muislamu ni mmoja tu, lakini wengine wote ni Wakristo. Naona bwana anasema maisha haya bwana, mwaka huu wanaoongoza kufuturishwa ni Wakristo. Kila nyumba unayoiona Wakristo wana taradadi na kanzu zao. Utakufa kwamba utakuta mduara wa watu 10, Muislamu ni mmoja tu, wengine wote ni Wakristo na vilemba vyao. So baada ya kusema hivi, maanake kauli watu wakaichukulia kama huyu mdada ni mnafiki. Akaja akasema kumbe mnafiki tu. Kwani nini maana ya kukaa nje na mkeka? Anasema mnawakaribisha watu alafu mnawasimanga. Lo, limburura Esma Platnumz, una mind sana vyakula. Mdada mzuri kumbe wa hovyo, mroho. Huyu mwingine akaja akasema hizi dharau ndo waga sizitakagi, mmeombwa kufutulisha watu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mbona wote tumefunga, lakini sasa chakula nacho ni cha kumnyima mtu. Huyu akaja akasema huyu naye kama hataki si asiwe anaita watu tu. Huyu akaja akasema kwamba chakula tu kinakutoa maneno do. Huyu akaja akasema kwamba jamani, watu mmefunga huku mnasimanga watu ka. Huyu akaja akasema kwamba aache kusimangia chakula watu, kwa sababu kwamba ukweli usemwe. Tunamaanisha Wakristo ni wa roho. Hapa mwingine pia akaja akasema sasa tusile au, kwa sababu kwamba limbukeni wa msosi huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba waje na mimi niwafutulishe basi. Yakaja akasema kwamba hataki watu wafunge kwa rezima. Yakaja akasema kwamba Wakristo na sisi tulikuwa na mfungo. Kwa sababu kwamba sasa wakigundua si wasiwape tu, hakuna umuhimu wa kutuchamba mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwingine pia akaja akasema huyu naye mwanamke majungu ka, kwa sababu kwamba hii ndo Tanzania, sisi sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, Ramadhani Karim. Ya mwingine pia akasema kwamba anasemaje? Anasema mshamba kwende zake huko. Anaona kula ndio mpango mzima. Do. Mwingine huyu anasema kwamba Wakristo mnadandia sana futari zetu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani kuna shida gani na vyakula? Ni riziki kutoka kwa Allah. Ndio maana tunasemwa Waislamu walafi na wanapenda vyakula. Nyie ndo mnatuponza. Kwani maana ya kufuturu na mikeka nje si yeyote akaribie ama ni nini? So huyu hapa anasema kwa hii sentensi ya Esma ni kama vile anakuwa mlafi wa chakula au mchoyo, kwamba kwa nini yeye akaye azingatie kuhusiana na watu kula chakula au kufuturu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kawaida, maana kuna jirani yangu yeye Mkristo alikuwaga anafunga Kwaresima na kufuturu pamoja na tunafuturu pamoja. Kwa sababu kwamba kwani Kwaresima imeisha? Mnafuturu pamoja kwa sababu ilikuwa haijaisha. Yakaja akasema ndio maana nimesema kula ni vitu vya kawaida tu, sio jambo la kuweka kichwani. Kwa sababu kwamba Waislamu hamfungi wengi makobe. Sasa kwa nini Wakristo tusile? Na wakati tuna Kwaresima. Huyu akaja akasema Wakristo huwa ni wavamiaji wa futari. Wako radhi wanunue kanzu na virembe ili mradi wa futuru, na wanavuruga kweli kuliko Waislamu. Huyu akaja akasema kwamba ngoja tu nikae kimya. Kwa sababu kwamba fala huyu kula kitu gani? Huyu akaja akasema nyie huku kwetu sasa hivi mpaka usome Fataha ndo futuru, maana mmezidi Wakristo. Huyu akaja akasema msinisahaulishe, mnawaita wenyewe alafu na Wakristo pia si ni watu jamani.
Nini maana ya kufutulisha kwani? Alafu na Wakristo walikuwa kwenye mfungo pia, mkumbuke hilo. Kwa mwingine pia akaja akasema kwani sie tunaendaga kufuturu kwao? Akaja akasema kwa nini na wewe uende kwenye kila nyumba? Huyu akaja akasema kwamba Wakristo mmeambiwa ukweli, naona umewachoma kweli kweli. Futari ni kwa wale waliofunga tu jamani. Kwa sababu kwamba kwa nini mnawakaribisha sasa? Kuna mtu anaweza kuja kula kwako bila mwaliko, na kwa nini mnaalika huku roho zinawauma? Akaja akasema nchi yetu imebarikiwa sana, hatuna matabaka ya kidini. Sasa wewe mbuzi kahaba, kwani umekosa cha kusema? Nyamaza. Wewe unazungukia kila nyumba za watu kuchunguza, umekuwa barozi. Akaja akasema kwamba sawa Muislamu na kwamba na una pepo yako pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba unafunga huku unawaza kufuturu. Mwingine akaja akasema kwamba koo hujapenda kwa sababu kwamba anafunga huku anawaza kufuturu. Akaja akasema kwamba mzungumzie ndoa yako, zungumzia ndoa yako na Msizwa, sio kuleta dini za watu. Akaja akasema kumbe huyu ni mnafiki tu, kwani maana ya kukaa nje na mkeka ni nini hiyo? Nyo, anasema mnawakaribisha watu alafu mnawasimanga. Lo, Limburura Esma ana mind sana kisa vyakula, mdada mzuri wa hovyo mroho. Kwamba Esma anapagawa kwa sababu ya vyakula. Akaja akasema lakini si na wao walikuwa kwenye mfungo, nini kibaya? Kwa sababu kwamba waambieni Wakristo walifunga kwa lazima akwende zake huko. Kwa sababu kwamba na Wakristo wanadandia sana futari zetu jamani. Akaja akasema kwamba kwa futari ipi labda? Kwa sababu kwamba mnatualika sana, acheni tupite nayo. So watu wanadai wao hawaendagi hivyo hivyo, bali waga wanapewa mwaliko, naambiwa bwana karibuni sana tuje tule kwa pamoja. Lakini ndo hivyo, akishafika pale wengine roho zinawauma. Huyu akaja akasema hizi dharau ndo sitakagi, mmeombwa kufutulisha watu, hebu acheni uchebe, kwamba au uchebe ndio Mkristo, maana upo naye kila siku. Kwa sababu kwamba jamani watu mmefunga huku mnasimanga watu kaa. Kwa sababu kwamba huyu naye kama hataki si asiwe anaita watu tu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.